Mbele za Mungu kuweza kuzungumza haya machache.
Naam.
Tunapokuwa tunazungumzia swala la haki au haki ni kumwachisha mtu uovu ili apate kuwa mwenye haki, kumtoa katika uovu ili apate kutenda haki kama vile Mungu alivyomkusudia. Mungu hajaleta mtu duniani ili atende uovu, kwa sababu Mungu ni haki na Mungu ndio mwenye haki. Mungu hawezi akaleta watu duniani wasio na haki, lakini walikutwa na shetani huko tukaragaiwa, tukaikosa ile haki ya Mungu. Na kwa sababu hiyo serikali inaposema kwamba yenyewe ndio ina kazi ya kuachisha kwamba wahubiri Mbarikiwa, usiwahubiri watu kuacha uovu, kuacha madawa ya kulevya ni kazi ya serikali, kuacha dhambi ni hakuna serikali yoyote duniani inayoweza kumwachisha mtu uovu, kwa sababu wao wenyewe wakubwa wenyewe kuanzia aliye juu mpaka chini ni muovu. Muovu atawezaje kumwachisha mtu uovu? Anatenda dhambi, ni mwizi, anaiba mali za umma, anadhulumu, anaonea watu, atawezaje kuwatetea watu? Sana sana ukiona anatetea watu, atatetea waovu wenzie, sio haki. Ijulikane tofauti ya haki na uovu, na haki ya wanadamu na haki ya Mungu ni vitu viwili tofauti. Haki ya Mungu ni juu ya wote, lakini haki ya wanadamu inabagua. Hata kama mtu akitenda ubaya, maadamu amekusapoti wewe mbaya, basi wewe unamuona ni mwenye haki. Sio kweli, sio kweli. Na kwa sababu hiyo tusihangaike hangaike kutafuta vyama vya siasa ambavyo vitaleta haki katika nchi. Hakipo hata kimoja. Hakuna chama cha siasa chochote kuanzia CCM, Chadema na vingine vyote vinavyofuatia ambavyo vitaweza kuleta haki katika nchi, kwa sababu ukiwaangalia hata walioko katika hivyo vyama wenyewe wanatenda uovu kuanzia katika miji yao. Utakuta baba ana mke wake, lakini unakuta ana mchepuko kwenye chama huko, ana mchepuko. Sasa mtu wa jinsi hiyo ataleta haki gani? Ni mwizi, anaiba mali ya umma, ataleta haki gani katika nchi? Kwa hiyo tusijikite watu wenye haki, tusijikite kutafuta chama ambacho kitaleta haki. Hakipo, ila huwa katika mazungumzo yao wanapokuwa wanatafuta ulaji, wote wanapokuwa wanatafuta ulaji huwa wanapita kuangalia makosa ya mwenzake kwamba huyu amekosea hivi, basi ngoja nipitie kosa la mmoja mimi kuweza kuingia kwenye ile nafasi ili apate kuwatetea, kwa sababu hata kama ni CCM, CCM inahakikisha kwamba inawaminya wapinzani na watu wote walioko chini yenyewe ipate kushika nafasi, ipate kula vizuri. Lakini hata Chadema ikipata nafasi itaanza kumwadhibu CCM. Sasa haki iko wapi hapo? Itaanza kuleta vituko, kuwaua na kufanya vitu kama hivyo. Hapo hakuna haki. Hiyo sio haki ya Mungu, sio haki ya Mungu. Haki, Mungu alisema kwamba zungukeni huko na huko katika Biblia, zungukeni huko na huko, mtafute angalau kama mtamkuta mtu mmoja mwenye haki nipate kuiponya nchi. Haki inaletwa na mtu mmoja mwenye haki, kama ambavyo Magufuli aliingia, hakutumia system ya CCM, ndio maana aliibomoa bomoa, lakini angefuata ile system hamna ambacho kingefanyika. Na walioumia wakati wa Magufuli ni wale ambao walikuwa wapigaji, ndio walioumia. Kwa hiyo ikaonekana kwamba Magufuli hafanyi haki. Ilikuwa hafanyi haki kwa ajili ya waovu pale alipokuwa anawachukulia hatua, lakini alikuwa anatenda haki kwa walio wengi ambao walikuwa wameonewa, walikuwa wamegandamizwa, walikuwa wamenyanyasika kwa namna moja ama nyingine, wale wanyonge ambao hawakuwa na mtu wa kumtetea, wakati neno la Mungu linasema kwamba wateteeni wanaoonewa, wanaoonewa wateteeni. Ndicho alichokifanya. Sasa basi, watu wa Mungu, tusijikite kwenye kuitafuta haki kwenye vyama, haipo. Haki iko kwa mtu huyo aliyemfunga. Mbona huyo aliyemfunga Mbarikiwa Mwakipesile, huyo Mungu ameweka haki ndani yake. Ndio maana unakuta kwamba macho yote, ulinzi wote uko juu ya huyo kuhakikisha anakufa, kwa sababu huyo ndio mwenye haki awezaye kuileta haki Katika dunia hii, katika nchi hii. Na ndio maana unakuta wamemdhibiti kwa kila namna asije akanyanyuka, lakini yuko Mungu awezaye kumuinua. Yuko Mungu awezaye kumuinua akairudisha haki. Tunaomba utawala wa haki katika nchi yetu. Hatuombi utawala wa chama kiwacho chochote, hapana. Haki inaletwa na mtu mmoja tu, na endapo atatokea popote mwenye haki, atakapotokea popote, anaweza akatokea kwenye chama sawa, lakini akaamua kuja kubomoa yale yaliyoko ya uonevu yaliyoko katika hicho chama, akaamua kuisimamisha haki hiyo, inawezekana. Lakini haki inaletwa na mtu mmoja, hailetwi na chama. Kwa hiyo wale wote wanaosema ni kazi ya serikali, serikali yenyewe wanavuta bangi, atawezaje kumwachisha mwenye bangi? Anavuta sigara, anaiba, mwizi wa mali ya umma, atawezaje kumwachisha mtu anayeiba kuku aache kuiba kuku? Ni kitu mwenye dhambi hawezi kumwachisha mtu dhambi, kwa sababu na yeye mwenyewe ni mwenye dhambi. Nakumbuka siku za nyuma sana, kuna mtoto mdogo alichapwa kwa kosa fulani na mtu ambaye yule mtoto alimshuhudia kwamba ana dhambi, akamchapa. Yule mtoto alipokuwa akichapwa, alikuwa ni mdogo, alisema maneno haya: mimi sijaona popote kwenye Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo mwenye dhambi kumpiga mwenye dhambi mwenzake. Sijaona mwenye dhambi kumpiga mwenye dhambi mwenzake. Hatukuelewa kipindi kile, lakini ni kweli. Wewe una dhambi, wewe mwenyewe mlevi utamwachishaje mwanao kulewa? Wewe mwenyewe mzinifu utawaambiaje watu wasizini? Wewe mwenyewe unazini. Mwizi wa mali ya umma utawaambiaje watu wasiibe kuku? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo tunatafuta utawala wa haki. Tunamtafuta Mungu amuinue mwenye haki mmoja popote atakapotokea. Najua kwamba atakapoinuka tu kama alivyoinuka mtumishi wa Mungu Mbarikiwa Mwakipesile, wamehakikisha serikali ovu inamdidimiza kwa hukumu ambayo hata haihusiki, kumhukumu kwenye vitu ambavyo havipo, na hata akijitokeza mwingine itakuwa ni hayo hayo. Lakini bado Mungu yu juu ya yote, bado Mungu yu juu ya yote, aweza kumsimamisha mwenye haki. Amen.